Mbele ya haya madhabahu, kwa kweli ni Mungu amenipa wakati huu, sio mimi nasimama hapa, bali ni yeye amenitumia tu kama chombo chake. Bwana Yesu asifiwe. Nanyenyekea ili Baba akainuliwe. Nashukuru kwa mtumishi amenipa wakati huu, najua kila kitu tendeka kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anaye sababu ya kila jambo. Siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 5 tunazidi kumtukuza huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze tu kuiombea neno la leo, muweze kufunga macho tukaamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunanyenyekea miguuni kwako Jehova, tunasema wewe ni Mungu. Asante Bwana, maana umetupenda na umetulinda na hata kusimama madhabahuni haya Jehova, najua kila kitu imekugharimu Jehova. Asante kwa neno la leo, na ikabidhi mikononi mwako Jehova, na itakasa kwa damu ya Yesu. Baba, kila mmoja atakayepokea Baba asikie kutoka kwako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Kuanzia sasa Jehova tawala mahali hapa, Mungu kaonekane, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Clara, Mrs. Clara Mwangi. Nampenda Yesu, ameniokoa, amenitoa mbali, na hata kuweza kusimama hapa ni kweli Mungu ameweza kukaramika, sio kwa uwezo wangu, ni kwa ukuu wake. Na siku ya leo nasema nimebarikiwa na mume na pia na watoto wawili, na nimeona ukuu wa Bwana. Mweze kuketi chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa tu neno la Mungu. Leo nimepata topic ya leo ni ahadi ya Bwana, ahadi na ulinzi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana ndio tunayesimamia kama topic yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia katika kitabu cha Isaia 43:2, Isaia 43:2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si kama mnenaji umefikia hapo.
Amen.
Yes.
Isaia 43.
2. Hapo 2 tu peke yake.
Amen. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema hapo, na katika mito ya maji haitakugharisha, uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakugusa. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno leo Mungu ametupatia. Hili neno na ikabidhi mbele za Bwana na ibarikisha tena na tena, nikisema kwamba Mungu akaweza kunena na kila mmoja aliye hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile neno inasema kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba upitapo katika maji mengi, yeye Bwana yuko pamoja na wewe. Yeye Mungu yuko pamoja na wewe. Siku ya leo unaweza kuwa unaona tu unasikia ni maji, lakini yeye maji ikisema ni maji, inaweza kuwa kuna jaribu wewe unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ukaona kweli hii maji inaweza kunizamisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukaona kwamba hii maji inaweza hata nikazama na nisiweze kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo neno la Mungu linatuhakikishia kwamba anatuahidi kwamba vile tunasema leo tunasimamia ahadi ya Bwana, inatuahidi kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo chini yake akasema kwamba na katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakugusa.
Haitakugharikisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli unaweza ona ile kuna moto, Saa zingine tunaomba hapa tunatuma moto, na ukiona vile mtu anafanyiwa anatumiwa moto kweli, anasema anachomeka. Sasa Mungu anasema yaani hata ile moto unaweza imagine ile moto huyo mtu anasikiaka. Mungu anasema anatuepusha na moto, hakuna yale moto itaweza kukufikishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hata katika majaribu unaweza kuwa ukaona kweli leo hii Mungu nimepitia haya, mimi ni mdogo tu, lakini mbele ya Mungu wewe ni mtu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ninakuwasia mawazo mema katika Yeremia 29:11 anasema ninakuwasia mawazo yangu kwako ni ya wema, wala si ya uovu, ni ya kukupa matumaini na future, na wala si ya kukuangamiza. Si ndio? Ni neno la Mungu linatuambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio neno la Mungu linatuambia kwamba yeye anatuwasia mema. Na hapo hivyo tukienda katika hiyo Isaiah 43:2 anasema kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Siku ya leo neno la Mungu linatuhakikishia kwamba yeye Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu yuko pamoja nasi katika Word of God International Church. Sio mimi nimesema, ni neno lake linasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu anasema ahadi yake, ahadi ya Mungu zinadumu milele na hata milele. Kuna hiyo wimbo nilikuwa napenda nilikuwa mdogo, leo nimeipata hiyo wimbo nikakumbuka. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. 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 Siku ya leo ni ahadi ya Bwana, anatuhakikishia kwamba ametuwekea, kuna ahadi yale Bwana amekuwekea. Hata siku ya leo uko hapa, kuna yale mambo Mungu amekupangia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengi tu amekupangia. Hata siku ya leo kuna mzazi hapo hapo anauliza kesho watoto wanaenda shuleni, hata labda ni leo wanafaa kusafiri, lakini Bwana Mungu uko wapi? Anauliza atatoa wapi karo? Anauliza nitaenda wapi? Nitatafuta rafiki gani? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo anasema mimi niko pamoja na wewe, mimi niko pamoja na wewe, hautahangaika, maana Mungu wetu ni mwaminifu na neno lake linasema atalifuatilia na atakalitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Bwana Yesu asifiwe. Kunyenyekea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yuko hapa anachunguza moyo wako. Uko tayari kweli Mungu akubariki? Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kupokea ile hali Bwana aliweka maishani mwako? Uko tayari siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu nasema kwamba ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Na hata leo hii tuamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi na ile ahadi alituwekea siku ya leo haitavunjika, itakuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu anasema ni mwaminifu. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu anayetawala mahali hapa siku ya leo. Wewe mzee uko hapo unasema nyumba yangu, ndoa yangu inapitia majaribu. Leo hii kumbuke yule anayekukomboa, yule anayekomboa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayetupigania, aliyetupigania pale Kalvari, akasema yote yamekwisha. Siku ya leo wewe mzee, kumbuka hata ndoa yako itapona. Unaweza kuwa una mke lakini unatafuta mke. Siku ya leo Mungu anasema mimi niko pamoja na wewe, nitakupa mke, mke anayemtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni moto gani? Mpendwa, ni moto gani unayepitia siku ya leo? Ni moto gani unayouona unakuchoma? Ni moto gani unaona kweli nitaweza? Unaweza kuwa umeketi hapo unauliza Mungu, kwa kweli umeniacha, lakini Mungu anasema niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Mungu yuko pamoja na wewe, anasema upitapo katika moto, iwe ni moto ya magonjwa, yeye Mungu yuko pamoja na wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaona hali ya anga inabadilika, lakini Mungu alisimamisha. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mfalme wa wafalme. Anasema hakuna jambo litakalopita yeye. Anasema hata hiyo shida unayopitia, hata hiyo ugonjwa unayopitia, unaweza kuwa unaona hata huwezi kumweleza mtumishi, huwezi hata kueleza dada unayeketi na yeye, lakini Mungu anasema siku ya leo, mimi niko pamoja na wewe, Wanaanza wanazunguka hiyo miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo hii Mungu anasema umezunguka ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Umezunguka ya kutosha. Leo hii Mungu ananena na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu ananena na maisha yako wewe mzee. Siku ya leo ananena na wewe mama. Fungua moyo wako tu. Ukamwambia Mungu leo kumbe unanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu akuwe pamoja na wewe, maana ahadi yake yatudumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tukienda tukiona katika kitabu cha Yohana 16:33. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Yohana, kitabu ya mwisho ya Yohana Mtakatifu 16 hapo 33.
Amen. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Neno la Mungu nasema haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Wewe unajiambia wewe upate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana anatuhakikishia kwamba aliushinda ulimwengu. Hata siku ya leo, kila hali unayopitia, amini kwamba Mungu alishakushindania. Alisema yote alikwisha. Hata hiyo hali, muongeleshe hiyo hali, labda utaiongelesha vizuri. Mwambie wewe hali, hauna uwezo, hauna mamlaka ndani ya maisha yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya mume wangu, ndani ya jamii yako, maana wewe umesimama kusimamia hata jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Anasema hapo, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, kuna shida ulimwenguni, lakini jipeni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu aliushinda ulimwengu, alipitia majaribu hata labda mengi kuliko yale unayapitia saa hii, hata akawekwa msalabani kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu ananena na maisha yako, anasema yeye Mungu anaweza yote, yeye Mungu ni mwaminifu, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Praise the name of the Lord. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. He is the God who is able. He is the God who makes the way where there seems to be no way. He is a miracle working God. Tuamini tu huyu Yesu siku ya leo, maana anasema niite. Ile jibu nilikuwa nasema hapa, niite, na kweli Mungu tukimwita kwa roho na kweli anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ya leo tuko hapa, anasema atatuepusha, hakuna moto itakayekufikia, hata utakapopitia katika mito, hata kuokoa na haya majaribu. Mito yako inaweza kuwa ni watoto, mito unayopitia inaweza kuwa ni shida, na hiyo shida imekuwa hata tangu uzazi wa nne mpaka leo hii bado unaona katika jamii yako bado hiyo shida inaendelea, lakini leo hii Mungu anasema haya yote niliyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema niliyashinda, na wewe pia unafaa kuyashinda, maana ametuhakikishia, ametupa ahadi kwamba Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu asiyeshindwa. He makes the way for us where there seems to be no way. Yeye anatengeneza njia hata mahali panaonekana hakuna njia. Hata siku ya leo anatengeneza, wewe mzazi unalia juu ya karo ya shule, anatengeneza njia. Anasema fedha na dhahabu ni zake. The riches belongs to the Lord. Katika Hagai 2:8 anasema fedha na dhahabu ni zangu. Wewe utakimbilia nani uombe fedha? Si ni Mungu alisema ni zake. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yako ni mwenye pesa. Jirani yako ni mwenye pesa? Hapana, Mungu ndiye anayepeana. Bwana Yesu asifiwe. So usijishushe, usishuke chini, maana anasema yeyote anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Katika hapo Yeremia 17 anasema kwamba yeyote anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Inaweza kuwa wewe muda wako wote unaangalia huyu ndugu nani angenisaidia, huyu ndugu nani angeniweka hapa, huyu ndugu nani angenitafutia kazi, lakini wewe umechukua wakati.
Wewe mama, kumbuka nafasi uliopewa, ile huduma uliopewa. Wewe Mungu anakutumia namna gani? Wewe Mungu anataka utumike namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kumbuka yeye ni Mungu. Nasema ni mwaminifu. Hawezi akakuacha bure. Hawezi akaacha kilio chako bure. Hawezi akaacha ile maombi umemwita kila siku. Asubuhi, mchana na hata jioni bado namuita. Anasema mimi ni Mungu na ahadi yake haitapotea bure. Yeye ni mwaminifu, analifuatilia neno lake na hata akalitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo wapendwa, tumuite huyu Yesu, tumtazamie huyu Yesu, maana neno lake linasema tazama. Utatazamia wapi wewe? Utatazamia wapi? Unapoangalia unasema nitakapotazamia milimani, msaada wangu unatoka wapi? Milima inaweza kuwa ni jirani. Milima unatazamia wapi wewe mama? Siku ya leo jiulize hiyo swali. Unatazamia nani? Unatazamia yule ndugu yako ana cheo mahali hata atakuokoa. Siku ya leo anauliza unatazamia wapi? Neno la Mungu linasema tunapotazamia milimani, jiulize siku ya leo. Mpendwa, jiulize tu siku ya leo, msaada wetu unatoka wapi? Msaada wako siku ya leo kuwa na afya. Wengine wako mahospitalini, uketi ukapata nafasi kuhudhuria siku ya leo, ni Mungu amegharamika. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkono wake ameweza kukufikisha siku ya leo hapa, na hata uko na afya siku ya leo, haupumui na hewa ya oxygen. Bwana Yesu asifiwe. Haupumui pale hospitalini. Kuna wengi wanatumia mamilioni za pesa, apumue tu dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema amekuponya na haya yote, hata majaribu inapokuja, yeye anasema nimekuponya na haya yote. Siku ya leo mkumbuke Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke tu huyu Yesu, maana tunasema tumtafute. Tunaweza angalia katika kitabu ya Warumi 12:12. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hili neno linatuhakikishia kwamba tuzidi kusali na kuomba.
Amen.
Kuomba Mungu, maana maombi ndio inatufungulia milango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ndio inayoweza kukutimizia kila hoja zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkabidhi Yesu njia zako, ukimkabidhi Yesu maisha yako, ukimkabidhi Yesu maeneo unayopitia kikazi, yeye Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Yeye ni Alpha na Omega. Anasema mimi ni mwanzo hata na mwisho. Habadiliki. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. He is the Lord who makes the way where there seems to be no way. He is the miracle working God. Bwana Yesu asifiwe. He is Jehovah omnipresent. Anasema hata hapa niko hapa. Ukinihitaji nyumbani kwako anafika. Ukihitaji ukiwa shuleni anafika. Ukihitaji ukiwa hata kazini anafika. Hawezi kuchelewa ukimwita tu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakuepusha inapokuwa maji yamekusiba, wamekuzamisha. Hata siku ya leo Yesu anaweza kukutoa ndani ya hiyo maji. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo shida unayopitia siku ya leo, yeye ni mwaminifu, hata akalifuatilia hilo neno aliyopeana na akaweza kutimiza neno lake. Jehova ni asante, maana umetenda. Pokea sifa Jehova siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Bwana apewe sifa. Wacha Bwana apewe sifa kupitia hiyo maombi yako. Kuna saa unaweza kukaona sina wakati wa kumtafuta Bwana, sina wakati, nimechelewa. Lakini Mungu anasema jitafute, tafuta wakati wako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta wakati wako na Mungu wako, maana anasema yeye ni Mungu anasikia kilio chako. Sasa wewe muda gani utamwachia Mungu? Unafaa kumpa muda wa kutosha, maana yale vitu unayehitaji Mungu anataka kusikia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kusikia kupitia kwa mtumishi, anataka kukusikia wewe, maana wewe ndio kiungo chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye aliyekuumba, anajua wewe, anajua ndani yako. Anasema hata kabla hujatoka katika tumbo la mamako mimi nilikujua, na hata kabla hujatoka, kabla hujaumbika katika tumbo nilikujua, hata kabla hujatoka nilikutakasa. Siku ya leo Bwana anaongea na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea na mtu siku ya leo, anakuuliza wewe unahitaji gani? Una mahitaji gani? Niambie tu, ni wewe utaweza kumwambia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unatafakari, unasema kweli haya maneno nasikia ni ya kweli. Neno la Mungu linasema ametuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi yake yadumu milele na hata milele. Praise the name of the Lord. Tudumu tu kwa kuomba, dumuni kwa kuomba. Siku Amka, kumbuka Mungu tu amekuokoa, amekuponya na magonjwa. Juzi mzee wangu alikuja hapa akawa anatoa ushuhuda, nilikuwa nataki kusema, na kweli Mungu ni mwaminifu. Tumekuwa tukiona kwa runinga, tunaona kwa mtandao, lakini Mungu ni mwaminifu kweli, anaponya. Anasema hakuna ugonjwa usiyemponya. Bwana Yesu asifiwe. No sickness or disease that God cannot heal. He is the mighty one in control. Yeye ni Jehova Rafa. Anasema niite nami nitakuitikia. Mwite katika hiyo hali unayopitia, hali yako ya afya. Mungu anataka kusikia kwako, anataka kusikia kwako, anataka kukusikia wewe mama. Siku ya leo anataka kukusikia. Akasema hiyo hali, kwa nini unafurahia hiyo hali? Akataa hiyo hali, kataa hiyo hali unayopitia. Mwambie Mungu, hii hali nimechoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hii hali unayopitia siku ya leo, kataa. Kataa kwa jina la Yesu. Mwambie wewe hali na kuongelesha, hauna wasi, hauna nafasi ndani ya maisha yangu, ondoka. Na wengine watakuona wewe unafanya mambo yasiyo sawa kawaida, lakini kwa Mungu wanasema kwamba ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sio chukua nguvu, chukua hatua. Amuka, ongelesha hali. Inawezekana unakosa kazi, umekosa fedha, hali inasikia kama inasikia kwa upande ile nyingine, wachawi na waganga wanaenda kufanya mambo na akaiongelesha na ikafikia mtu. Leo hii hata wewe uko na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. You are more powerful than them. Wewe ni nguvu zaidi unayo. Uko na Yesu, hata aliwaumba hawa. Kwa nini usimwelekee kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mpatie maisha yako kwa Mungu. Yaani mwambie Mungu tu, ni mimi na kungoja wewe Jehova. Sina msaada mwingine Baba. Ni wewe tu nakuhitaji. Siku ya leo mwambie Mungu tu, katika maisha yako nakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ni mwaminifu, hawezi akakuacha. Ukiongelesha hiyo hali siku ya leo, mwambie wewe hali ya kung'ang'ana, hauna nafasi ndani yangu tena, hauna makao ndani ya nyumba tena, hauna makao juu ya watoto wangu tena. Hiyo hali itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema katika Marko 11:23 kwamba milima wewe iongeleshe. Hiyo milima, mwambie wewe milima ya madeni, siku ya leo nakuongelesha wewe milima, ina masikio. Bwana Yesu asifiwe. Inayo masikio, ni wewe tu chukue imani ya hatua, chukua hatua ya imani ukaiongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wewe milima, najua umesimama mbele yangu na siku ya leo nakuongelesha katika jina la Yesu. Mwitie Bwana hiyo hali unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wewe hali, hauna nafasi ndani yangu. Mimi najua mimi ni nani mbele ya Bwana. Mimi nimeitwa na Bwana, mimi nimechaguliwa na Bwana. Mungu aliniumba na anaweza, ukaweza ukatamka na hiyo hali ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hali ngumu kwa Yesu. Yesu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni msaada wa karibu. Ukimlilia tu Bwana anasikia. Bwana Yesu asifiwe. We are serving a God who makes the way. We are serving a miracle working God. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Jehova Jireh jina lake. Anasema baraka zatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. The heavens are bountiful. Mbingu ziko na tele. Ni wewe tu utanyakua. Unaambiwa hapa nyakua na unafanya tu. Lakini nyakua, maana usiponyakua inaenda na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nyakua yako. Kwa nini unangoja mwingine aende nazo? Utaona tu akibarikiwa na wewe utabaki hapo. Nyakua baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mtumishi wanaomba hapa anasema nyakua, na wengine tunanyakua polepole. Bwana Yesu asifiwe. Chukua imani, chukua hatua ya imani. Nyakua hiyo gari unaidai. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hiyo shamba unaidai siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Chukua nafasi. Mwambie wewe, sitaishi kwa self contained house, sitaishi kwa servants quarter. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja hata mimi niliishi huko, na leo hii unaweza kuongelesha hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu ni mwaminifu. Anasema alifuatilia neno lake na hata akalitimiza. Siku ya leo tumpatie Mungu nafasi. Mpatie Mungu nafasi tu. Mwambie Mungu, ni wewe, kumbe nimekosa. Labda nimekuwa nikiomba na imani yangu sijaiweka vizuri. Siku ya leo amini Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kama alinitendea, si hata wewe atakutendea. Kama aliokoa watu wake, hata akaokoa wana wa Israeli, akawavukisha katika bahari ya Shamu, hata leo hii anaweza akakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu uamini, uamini kwamba Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu, akaokoa Danieli ndani ya tundu la simba. Yaani hata watu walikuwa wanampangia Danieli, walikuwa wanajua mwisho wake umekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Wake. Praise the name of the Lord. Mwisho wake ndio mwanzo wake. Ni hali gani unapitia leo hii? Mwambie tu Bwana Yesu, mimi hii hali nimekataa, na hiyo hali nasikia na inaondoka. Hiyo ugonjwa umepitia, mwambie wewe ugonjwa ondoka, na itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu. Siku ya leo tumkabidhi Yesu njia zetu zote, matendo yetu ikampendeze Bwana, maana matendo yako ikimpendeza Bwana hawezi akakosa akakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Matendo gani inaweza kukuzuia ufikie ufalme wa mbinguni? Kuna ile tendo unaona kweli kwa Bwana haifai. Leo hii uliza tu, jiulize tu, inaweza kuwa ni hiki. Chunguza, tulipewa katika Biblia, kuna mahali utapitia ukaona hii kweli kwa Mungu haifai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu haifai, na anangojea tu wewe uchukue hatua, anangojea tu wewe uchukue hatua, uambie wewe, hii shida, hii hali nimekuwa nikifanya, hii matendo nimekuwa nikifanya, kumbe kwa Mungu haifurahishi, na kumbe Mungu anangoja tu uondoke hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Uondoke tu hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Uondoe hiyo tu masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Uondoe hiyo tu ile hali inakufanya hata ukaona wengine hawafai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Mungu ashukishe baraka zake. Anasema chunguza, hata mzazi akiita mtoto amwambia leta sahani nikupe chakula, akikuletea sahani chafu, utamwekea chakula kweli? Bwana Yesu asifiwe. Utampatia chakula mtoto wako na sahani iliyo chafu? Hata siku ya leo Mungu anasema chunguza moyo wako, nataka kukubariki. Kuna hiyo hali, kataa. Kila hali tuna nguvu ya kukataa. Kila hali iliyo ndani yako, you have the power, you have the authority. Unaye nguvu, ni wewe tu uiongeleshe siku ya leo. Mwambie hiyo hali iondoke leo, hiyo hali iondoke leo, hali iondoke. Labda hiyo ndio unangojewa tu ndio ubarikiwe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni wewe tu umechelewesha baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Ongelesha hiyo hali, inaweza kuwa ni tabia haifai mbele za Bwana. Ongelesha leo, mwambie leo ni mwisho na wewe, hatuna uhusiano tena. Bwana Yesu asifiwe. Ongelesha, mwambie wewe hali nimekuwa nikikuficha ficha, lakini leo inaondoka. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali ondoka, hiyo nguvu za giza itaondoka, na hata hiyo mitego shetani alikutegea akasema huyu naona anaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huyu, hey, nyota yake inang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine mtumishi anawafungua watu hapa anasema nyota, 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 tunaiona nyota imeng'aa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza tu, kama vile huwa anafanyia deliverance yako imeng'aa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Wewe yako imeng'aa kiasi gani? Na mbona unakubali shetani akuchezee? Na wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umechaguliwa. Anasema sio mimi, nyinyi mliomchagua, ni yeye aliwachagua. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye ndiye anayewajua zaidi. Praise the name of the Lord. Usikubali baraka yako inyakuliwe na mwingine. Usikubali. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu ana baraka zako. Ukikuja na sahani safi, anasema mwanangu pokea, double portion pokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pokea, na wewe utapokea, na baada ya kupokea maana wewe ukakuwa baraka hata kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema mkono aliyetoa ndiye amebarikiwa. So ukipokea umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke Mungu ndiye anayepeana, sio mwanadamu. Anasema na nikikubariki, haleluya, nikikubariki hakuna atakayeweza kukulaani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ni mwaminifu, Yesu ni mwaminifu. Bwana Yesu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema nikikubariki hakuna chochote kitakachozuia kile baraka Mungu ametaka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu, anatoa ahadi zake na ahadi zake zadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu. Siku ya leo kuna jambo gani umepitia? Ndugu, kuna jambo gani umeona? Kumbe ukifunguliwa tu macho ya kiroho ukaona tu ile baraka, yaani baraka tayari iko. Mtumishi anatuambia container yako iko. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yaani ukienda kuonyesha hii container ilikuwa ya mama fulani, hii container ilikuwa yako. Hey, na leo hii umeketi hapa yani unashindwa tu nitaenda wapi? Nitafanya nini? Hebu imagine hiyo baraka Mungu ameandaa mbele zako. Anataka tu upokee. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tu uchukue hatua ya imani. Praise the name of the Lord. Yeye ni Mungu anayeweza yote. Yeye ni Mungu aliye mwaminifu.
Power in you. Vile Yesu alifufuka na ile nguvu alifufuka. Anasema ile nguvu ilikuwa kwa Yesu siku aliyofufuka iko ndani yako. Praise the name of the Lord. Iko ndani yako kama wewe ni mwokovu siku ya leo. Hiyo nguvu iliyofufua Yesu, it's in you. It is inside of you. Ni wewe tu ichochee, ikaweze kuitisha yale mazuri, ikaweze kupokea yale mazuri. Hiyo huduma iko ndani yako. Ni wewe utajua siku ya leo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye mmoja kwa hapa anauliza, si huduma yangu ni gani? Praise the name of the Lord. Unapitia unasema kweli huduma yangu ni nini? Naongojea. Lakini Baba anasema chukua hatua ya imani. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Anasema chukua hatua ya imani. Unaweza kuwa unapitia unaona, sijasikia sauti ya Bwana. Sijasikia mwito wa Bwana. Mungu, nataka kujua huduma uliyoiweka ndani yangu ni gani? Unaweza enda ukamwona mtumishi, ukapandia hata mbegu hiyo huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukaipandia mbegu ukasema, Mungu, nataka kujua ile huduma uliyoiweka ndani yangu ni ipi? Maana kila mmoja akizaliwa ako na huduma. Praise the name of the Lord. Akija katika ulimwengu haya, Mungu hakukuweka ulimwengu bure, alikuweka kwa sababu hii ama nyingine. Ana sababu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza leo Mungu siku ya leo, uliza nina huduma gani? Huduma gani uliweka ndani yangu? Na kumbe Mungu anangoja tu uweze kusimama katika hiyo huduma, na ukisimama katika hiyo huduma na aweze kukuinua. Praise the name of the Lord. Aweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Uliza tu, usiwe na uoga, maana anasema atakupatia roho ya uoga. Roho ya uoga si ya wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uoga si ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema atatupatia. So usikubali ile Mungu atakupa. Chukua ile Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Pokea ile Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ametuandalia meza mbele za maadui. Unaweza kuwa unaona yeye nina maadui wengi, lakini Mungu anasema nitakuandalia meza mbele za maadui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukaona tu njia zinafunguka. Ukaona tu njia zinafunguka. Praise the name of the Lord. Mpaka hata wewe mwenyewe unashindwa, kweli Mungu wewe kweli umetengeneza haya. Yaani unaanza kuwa na maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ukaona tu mambo yanatengenezeka kutengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni wewe umesimama katika huduma yako. Kumbe wewe umekuwa ukiomba ile jambo mpaka hata ukasahau, ukasema siombi tena. Lakini wakati umechukua hatua, praise the name of the Lord. Wakati umechukua hatua ya imani, ukaambia Mungu leo nataka kusimama katika ile huduma ulionipa. Bwana Yesu asifiwe. Na njia hata ile ulikuwa umeomba miaka sijui ndio 20 ngapi, ukaona tu zinakuja, kumbe zilikuwa zimeshikiliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Inakungoja wewe mpendwa, inakungojea wewe, ni hatua gani umechukua? Kumbe wewe leo hii ungekuwa unaendesha yani ile gari kubwa katika kaunti ya Taita Taveta. Praise the name of the Lord. Ungekuwa leo ile nyumba unaishi, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ungepewa tu ile inaitwa kioo uone zako. Hey. Yaani utajiuliza tu, kweli Mungu, kweli nimekuwa nikikaa wapi? Kweli Mungu, hii yote ilikuwa yangu. Mbona sikuchukua hatua wakati uliofaa? Praise the name of the Lord. Usichelewe, chukua hatua ya imani. Praise the name of the Lord. Anasema wewe, Mungu anaweka ahadi yake. Ahadi ya Mungu haivunjiki. Aliahidi wana wa Israeli, kawaambia atawapeleka katika mji uliobarikiwa, na walifika. Praise the name of the Lord. Hata ingawa walichelewa, walifika. Ni nini ilifanya ikawachelewesha? Ni kulalamika, kuongea mambo machafu juu ya mtumishi. Praise the name of the Lord. Wakanena yasiyopendeza Mungu. Na hata leo hii uweze kujihoji tu ndani yako. Praise the name of the Lord. Ni neno gani siku ya leo inaweza ikakuzuia ukafikia hatima yako, ukaweza kutubu tu mbele za Mungu, ukamwambia Bwana, kumbe nimekuwa nikinena na siyajui. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikitamka mambo Bwana Yesu na sikuwa najua natamka mabaya. Praise the name of the Lord. Nimekuwa Swali. Ndugu, mzee, dada, mtoto, uliza tu hiyo swali. Kweli Mungu, ile baraka ulionipa imekutukuza wewe? Ujiulize hiyo swali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka kusikia kwako. Bwana siku ya leo anataka kukuona umeshuka ukasema, nimeacha zile zote Baba, ilikuwa inaweza kunizuia nifikie hatima yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuona umechukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hatua gani leo ndugu utachukua? Hatua gani wewe mama leo utachukua? Wewe uko hapo, kumbe wewe ni mtumishi wa Bwana. Wewe Mungu anakuandaa kwa njia ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umejirudisha nyuma, ukasema Mungu mimi sifai, lakini mbele za Mungu unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uchukue hatua ya imani, uiambie hiyo hali, mimi sitakuwa nang'ang'ana tena. Ambie hiyo hali, ondoka, hauna uwezo, hauna mamlaka ndani yangu. Kila hali ukiongelesha leo hii inasikia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu anasikia, anasikia maombi yako. Praise the name of the Lord. Anasema yeye ndiye anatubariki. Tunaweza soma katika Wafilipi 4:19.
Wajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Amen. Praise the name of the Lord. Hiyo neno katika Philippians 4:19 inasema, the Lord shall supply all our needs according to his riches in glory through Christ Jesus. Anasema anatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Jehova Jireh. Anaye baraka yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu hujamwendea vizuri. Mkimbilie Bwana, mkumbushe tu, mimi ni mtoto wako. Siku ya leo Bwana nikumbuke, yeye anatubariki. Anasema baraka zote ni zake, yeye ndiye anayepeana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Philippians 4:19, the Lord shall supply. Hitaji gani leo unahitaji? Unaona hiyo neno vile inasema, the Lord will supply all our needs. Kila hitaji unachohitaji Mungu ako naye. Usitafute kwa mpendwa wako hapa, usitafute kwa shemeji yako, usitafute hata unakimbilia jirani yako nyumbani siku nimekwama. Mungu ako naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unamsahau yule anayepeana? Mbona unamkimbilia huyo ndugu siku ya leo na wewe anayepeana yuko pamoja na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Anasema I'm an omnipresent God. Ni wewe tu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. He is there with you. Ni wewe tu, ni vile sasa Mungu aweza akakuonekana, aweza akafungua macho ukamwona ndugu, lakini mahali huko yuko. He is spiritual. Our God is spiritual. He wants to hear from you. He wants to hear from you. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kusikia kwako wewe mpendwa. Anataka kukubariki siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka yako anasema atakubariki mpaka hata wale waliobarikiwa wakashangae. Bwana Yesu asifiwe. He will bless you abundantly. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tutafute huyu Yesu, maana ako na ahadi zetu nyingi. Ahadi za Yesu haiwezi kuvunjika milele. Ahadi za Bwana Yesu haiwezi kuvunjika, inadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mfalme wa wafalme. Anasema I am the head of the church. I am the cornerstone. I am the I am who I am. I am the I am who I am. The God is a mighty God. Bwana Yesu asifiwe. He is a miracle working God. He is a promise keeper. Hiyo ahadi anaiweka. He is the promise keeper. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi yako iko na Bwana Yesu. Ni wewe tu uchukue hatua, uulize Mungu, kumbe wewe umenibariki kweli. Siku ya leo mwambie Mungu, kumbe wewe mimi nibarikiwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kiri na mdomo yako, kiri na ndimi yako, sema ile yote unajua Mungu amekupatia. Tafuta Biblia, tafuta ile mambo Mungu amekuahidia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ako na ahadi nyingi tu. Anasema hautaingia unapopitia katika mito, mahali popote, Mungu ako pamoja na wewe, hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu, hata akalifuatilia neno lako na hata akalitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We serve a God who reminds us hapo katika Exodus 15:26. Tunamtumikia Mungu anayetukumbusha hapo katika Kutoka 15:26. Hebu tuangalie anatukumbusha nini? We serve a God who is reminding us every day. Anatukumbusha. Acha leo akukumbushe wewe mama.
Wacha leo akakukumbushe wewe ndugu na mzee. Wacha akakukumbushe siku ya leo ili neno tukaweze kusoma Exodus Kutoka 15:26.
Amen. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno akasema, akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana, ukasikia kwa bidii sauti ya Bwana vile vinavyonena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, hapo kaweza kuanza, wakawaambia kwamba utayasikia kwa bidii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutenga masikio usikie maagizo yake. Siku ya leo ukaweza kutenga masikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ukatenge masikio yako. Unaweza kuwa kuna masauti na kuongelesha na kuambia wewe hata leo hii haufai.
Amen.
Umetegea masikio hali gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni upande gani umetegea sikio lako? Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ndani yako kuna ile sauti huwa inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tu umetulia, unaweza ukasikia hii haiwezekani. Wewe utatii hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kutii kweli hiyo sauti ya upingaji inakupinga? Bwana Yesu asifiwe. Anasema unategea masikio sauti gani siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kutega masikio usikie maagizo, ukaisikie maagizo ya Yesu yake na kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anataka tutege sikio na tusikie amri zake siku ya leo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Anasema mimi sitatia. Bwana Yesu anasema sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia kwa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hataweza kutia maradhi yoyote aliyotia wana wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe. He is a God whose promises are yes and amen. Praise the name of the Lord. Ahadi yake ni ndio na amina. Praise the name of the Lord. Anasema siku ya leo yale magonjwa ulikuwa umeona juu ya watoto wa Misri, leo hii haitakuwa juu yako. Praise the name of the Lord. Unadai afya yako. Praise the name of the Lord. Yeye ni mwaminifu hata akalifuatilia hilo neno siku ya leo. Praise the name of the Lord. Udai tu, ambie Mungu, mimi yale magonjwa haina uwezo, haina mamlaka ndani yangu. Mimi najua nimeponywa. Praise the name of the Lord. Nasema mwili yangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. My body is the temple of the Holy Spirit. Hakuna magonjwa itasimama ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unainenea ile hali, ukawa umepitia hiyo hali ya magonjwa na magonjwa yote itaondoka. Praise the name of the Lord. Ile hali unayopitia, sasa kwa umeona hii ugonjwa kweli haina tiba, lakini Mungu Yesu ndio tiba. He is the final physician. Praise the name of the Lord. He is Jehovah Rapha. Yeye ndiye anayetuponya. Anasema hatakutia wale magonjwa. Siku ya leo uiongeleshe hiyo hali, ambie wewe ugonjwa hauna nafasi, hauna nafasi ndani yangu. Praise the name of the Lord. Ongelesha hiyo hali, chukua hatua ya imani, amini tu Mungu anaponya. Praise the name of the Lord. Mungu ni mponyaji, anaweza akaponya hata yale hawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. He is a God who makes a way even in the wilderness. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. He is a God who makes the way where there seems to be no way. He is a miracle working God. Praise the name of the Lord. Yaani ungejua yale Mungu amekutendea, ungesema tu leo Mungu acha niache yote. Praise the name of the Lord. Yale Mungu amekuandalia ungesema leo hii ile hali Bwana, ile tabia Bwana leo naiacha. Praise the name of the Lord. Ukaona ukuu wa Bwana, ukaona ukiinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukatafuta tu ile huduma, ukaambia wewe huduma, inuka kwa jina la Yesu, ikaiongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Angeleshe, ukaambia wewe, hautakuwa unasimama ukiwa ndani yangu wewe, ukakaa na kumbe baraka zangu ni wewe uinuke na mimi nikabarikiwe. Praise the name of the Lord. Ongelesha hiyo hali, mwambie wewe Mjua. Praise the name of the Lord. Hata kabla hujazaliwa alikupenda. Praise the name of the Lord. Akatoa mwana wake katika hapo Yohana 3:16 anasema he gave his only begotten son. Hebu imagine juu yako mwana wa Mungu akatolewa kwa ajili yako. Praise the name of the Lord. Akatolewa. Hebu imagine huyo mtoto wa pekee. Praise the name of the Lord. Kwa ajili ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Kwa ajili ya huduma yako. Praise the name of the Lord. Kwa ajili ya baraka yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Alitolewa akawekwa pale msalabani kwa ajili yako. Kumbuka vile Mungu amekupenda, anakuthamini sana. Bwana Yesu asifiwe. Una dhamana kubwa mbele za Mungu. Atoe mwana wake yule wa kipekee, your only son, his only begotten son. Praise the name of the Lord. Mwana wa pekee. Hebu jiulize hiyo swali. Your only son, ukuwe tu hauna mwingine. The only son. Praise the name of the Lord. Kwa ajili yako wewe mpendwa. Kumbuka tu vile Mungu amekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu alitupenda zaidi na bado hata leo hii anatupenda. Anasema yeye ni yule jana, leo na hata milele. He is the Alpha and Omega. He is the same yesterday, today and forever. Praise the name of the Lord. Ndio anasema ahadi zake zadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Whatever God says he will do, he will do. Kila chochote Mungu alisema atatenda katika maisha yako, atatenda. Lakini atatenda, wewe utachukua hatua. Chukua hatua siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema utaolewa, utapata mume. Usiseme siwezi olewa na kabila hii. Kwa Mungu hakuna kabila. Praise the name of the Lord. Hakuna ukabila kwa Bwana Yesu. Anasema sisi ni wana wangu wote, wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme leo hii ukajipimie, yeye ni Mungu hawezi kupimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu wetu hawezi kupimiwa. Anasema is not a limited God. Kumbe bwana wako ako India. Kumbe bwana wako ako America. Praise the name of the Lord. Kumbe mume wako saa hii wewe utachukua hatua ukamdai mahali aliko. Praise the name of the Lord. Kumbe leo hii, praise the name of the Lord. Anakuhitaji wewe tu ukaombe. Praise the name of the Lord. Anakuhitaji wewe ukamdai siku ya leo. Mwambie wewe usinicheleweshe. Praise the name of the Lord. Usinicheleweshe. This is my time to get married. Praise the name of the Lord. Ni wakati wako wa kuolewa. Kwa jumba lakini bado. Lakini leo hii Mungu anasema chukua hatua imani. Mwambie Mungu ni wewe tu najua hitaji yangu. Praise the name of the Lord. Ni wewe dada, ni wewe ndugu, najua hapo kila hitaji unahitaji. Mwambie Bwana Yesu. Anasema I'm not a limited God. Hamtampimia Mungu mwambie mimi leo Bwana nataka hata unipe tu hapa. He is not a limited God. Praise the name of the Lord. Atupimi. Yeye anasema yote mimi ni Mungu anabariki katika maeneo mbalimbali. Akasema mahali popote miguu yako itakanyaga utapamiliki. Yaani hata ukikanyaga unaweza jipata umepanda ndege ukaenda nje ya nchi. Kumbe anakubarikisha pia pale. Praise the name of the Lord. Akasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Hata walio Amerika yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Praise the name of the Lord. I am the God of all flesh. Anauliza kweli leo kuna siku kuna kitu gumu kwa Mungu? Hiyo swali jiulize. Aweza akakutolea mtu akiwa huko. Praise the name of the Lord. Kuna jambo gumu kwa Mungu siku ya leo. Praise the name of the Lord. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Uliza leo hii, mwambie Mungu wewe ni Mungu. Neno lako limesema katika Yeremia 32:27, you are the God of all flesh. Hata huyo ile tamanio yako Bwana siku ya leo, wewe ni Mungu uliyemuumba. Siku ya leo wewe Mungu nakuhitaji hapa na atafika. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Kweli kuna jambo gumu kwake. Acha tusipimie Mungu, tusipimie Mungu, maana baraka zake anasema baraka za Mungu ni mengi tu. Praise the name of the Lord. Yale Mungu amekuandalia mpendwa. Praise the name of the Lord. Hey, yale Mungu amekuandalia. Hata leo hii nilikuwa pale watu wa praise wakifanya praise and worship. Praise the name of the Lord. Akili ikanipeleka mpaka kwetu. Praise the name of the Lord. Nikajiuliza kweli, praise the name of the Lord. Pale nyumbani ile mji wetu tulikuwa na jamii, yani kwa hiyo estate, hiyo homestead inaitwa Kwa Solomon. Praise the name of the Lord. Kuna nyumba kama nne. Nikumbusha, kumbuka, nikakumbuka kweli, nikasema kweli Mungu wewe ni Bwana. Praise the name of the Lord. Oh, he is a God who is not limited. Ningekuwa naangalia nasema ninatamani ningekuwa nimezaliwa hapa. Praise the name of the Lord. Hey, praise the name of the Lord. Mungu asasema usijiulize maswali. Mbona nilizaliwa kwa hii nyumba? Praise the name of the Lord. Usijiulize maswali. Mbona leo napitia hali hii? Praise the name of the Lord. Kila sababu Mungu ako na jambo. Kila sababu Mungu ako na jibu. Praise the name of the Lord. Na hiyo wakati kweli nikakumbuka. Naja nyumbani najitayarisha sasa kwenda shule miguu. Praise the name of the Lord. Ukirudi nyumbani mbio mbio, lunch time kuna kazi lazima ufanye ndio urudi shule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu anakutayarisha katika kila huduma. Praise the name of the Lord. Kumbe Mungu ana sababu katika hilo tatizo unayopitia leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu ana sababu mahali ulizaliwa wewe, akajua wewe ndio unafungua hiyo boma. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu ana sababu, akajua ukifika mji wa Voi kuna mabadiliko. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anajua leo hii anaweza kukubadilishia hali yako. Praise the name of the Lord. Na leo hii nikiangalia hiyo picha, hata nilikuwa naambia mama usivunje hiyo nyumba. Praise the name of the Lord. Kawa ananiambia ile nyumba tulihama sasa tu. Mama akapata kwingine. Sasa lakini imenipa hiyo picha. Praise the name of the Lord. Sasa yawa ilikuwa imejengwa ikawekwa ile inaitwa plaster. Praise the name of the Lord. Na yetu ilikuwa ya mbao tena two rooms. Praise the name of the Lord. Nikikumbuka hiyo hali na nikakumbuka mahali Mungu amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji kuabudiwa Yesu, anahitaji kuinuliwa huyu Yesu, anahitaji kubarikiwa huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nikienda nyumbani, wanajiuliza kumbe kweli Mungu anaweza, kumbe kweli Mungu anabadilisha hali, kumbe kweli Mungu ana mipango ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na kuona hawa hawezi, akawa na kuona hawa hawana chochote, lakini kwa Mungu kumbe amekuandalia. Praise the name of the Lord. So usijifungue, usijifungie ndugu wewe ndani, usijipimie. Mungu ana mipango makubwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu ana mipango makubwa, anasema nitaandaa meza mbele za maadui. Praise the name of the Lord. Nitaandaa meza mbele za maadui, watajua kweli mimi ni Mungu, na Mungu wetu anasema ni mwaminifu, na hata akalitimiza kile jambo. Pokea sifa na utukufu Jehova. Siku ya leo tumwamini tu huyu Yesu. Siku ya leo mkimbilie tu huyu Yesu. Siku ya leo mtazamie tu huyu Yesu. Siku ya leo weka tu maisha yako kwa huyu Yesu. Maana leo hii nikienda nyumbani, ile nyumba inanikumbusha. Praise the name of the Lord. Ile nyumba inanikumbusha na nikaona mahali naishi leo hii sio kawaida. Ni Bwana aligharamika. Praise the name of the Lord. Ni Bwana Yesu aligharamika. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu aligharamika. Leo hii yaani hata nikikumbuka naambia Mungu asante. Hey, Jehova asante. Pokea sifa na heshima na utukufu, maana ni matendo yako makuu. It's a life. Yaani unaweza kuona Mungu akatoa akaweka huku. Kweli Mungu anaweza. Kweli Mungu ni mwaminifu. Kweli Mungu anatawala. Kweli Mungu ni mwaminifu. Siku ya leo ni huyo Mungu tunamtafuta hapa. Siku ya leo ndio Mungu tunayemtafuta hapa, Word of God. He is a God who never fails. Anasema tumtafute huyu Yesu, tumuite huyu Yesu, tumuinue huyu Yesu, tusimpimie ndugu, usimpimie dada, usimpimie huyo mzee, usimpimie, maana yeye Mungu ni mwaminifu. He is not a limited God. Praise the name of the Lord. Yeye Mungu wetu hapimiwi. Usimpimie Bwana ukasema Mungu nataka gari hii. Usipimie, usitamani hiyo. Mwambie Mungu acha mapenzi yako atendeke juu ya ile gari utanipatia. Bwana Yesu asifiwe. Usijiwekee nataka Probox. Praise the name of the Lord. Usijipimie siku ya leo, usijipimie ukasema Bwana ningetaka 4 bedroom house. Usimpe Mungu kipimo. Praise the name of the Lord. Yeye ni Mungu asiyepimiwa. Praise the name of the Lord. Akasema unaweza kujiulizia hiyo kidogo, akasema ameuliza sana. Yule ama yule mwanamke alisema alikuwa anaenda kwa Elia anasumbua anasumbua mpaka akapewa ile anataka. Usifanye Mungu Na anasema ninakuwazia mambo mema katika Yeremia 29:11. Mawazo yangu kwako ni ya wema, wala si ya uovu, ni ya kutupa matumaini na future, na wala si ya kutuangamiza. Leo hii Mungu anatuwazia mema, wapendwa. Praise the name of the Lord. Leo hii Mungu anakuwazia mema wewe ndugu na dada. Praise the name of the Lord. Leo hii anawazia watoto wako mema siku ya leo. Wengine walimaliza class 8, mzazi anapitia changamoto, nitafanya nini nipeleke form 1? Praise the name of the Lord. Fedha nyingi zinahitajika. Anasema he is not a limited God. Praise the name of the Lord. Anasema I can make a way even in the wilderness. Praise the name of the Lord. Hata katika jangwa Yesu anasema usinipimie. I am omnipresent God. Hata mahali panaonekana hakuna chochote, kila kitu cha Mungu kikaweza kuchipuka. Praise the name of the Lord. Kila kitu cha Mungu kikaweza kutimia. Praise the name of the Lord. Yeye ni mwaminifu, hata leo hii usipimie. Juu ya karo ya shule ya mtoto anaweza. Yeye ni mwaminifu, anasema yeye ndiye atatufundishia watoto wetu. Praise the name of the Lord. Yeye Mungu aliahidi kwamba yeye ndiye atatufundishia watoto wetu. Praise the name of the Lord. Isaiah 54:13 anasema mimi Mungu nitafundisha watoto. Praise the name of the Lord. Leo hiyo hali isikupe tatizo, usipate ulcers bure. Praise the name of the Lord. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu anayetengeneza njia mahali pasipo njia. He is the God who makes the way in the wilderness. Bwana Yesu asifiwe. Usimpimie Mungu, usimpimie Mungu mpendwa, ukasema hey, mtoto wangu ataenda hapa, kumbe Mungu ana mipango makubwa zaidi. Praise the name of the Lord. Ukasema hii hali imenisukuma sana, hii hali imenisukuma sana, sijui nitafanya nini. Mkimbilie tu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Mungu makoti, alikupa makoti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi hawana miguu, piga hiyo makoti. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, niko hapa, ongea na mimi siku ya leo. Praise the name of the Lord. Mwambie Bwana, nakuhitaji siku ya leo. Ongea na maisha yangu siku ya leo. Ongea na huduma yangu siku ya leo. Ongea hata na ndoa yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mume amekaa, sijamwona muda mrefu, leo hii anasema Mungu, I am omnipresent God. Ukamtume mkono wake sio fupi, siweze kumgusa mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Yeye ni Mungu aliye mwaminifu na atazidi kutenda. Hata siku ya leo anaandaa mambo mazuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema neno langu ni gumu kwake. Yeye ni Mungu anayetengeneza njia hata jangwani. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ilo hali nilikuwa nimeona kwa udogo yangu, kumbe Mungu alikuwa anataka utukufu wake uonekane. Praise the name of the Lord. Kumbe Mungu alitaka utukufu wake uonekane siku ya leo. Praise the name of the Lord. Bwana anatenda maajabu. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni kimbilio. Yeye ni msaada wako wa karibu. Ni wapi unakimbilia ukapata ukafikiria kwamba hapo ndio msaada wako huko? Kumbe huko hakuna msaada wako. Kumbe huko unapoteza muda tu. Kumbe huko unapoteza network. Praise the name of the Lord. Network yako iende mbinguni. Praise the name of the Lord. Network yako siku ya leo mpatie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Network ya maombi yako mpatie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni msaada wa karibu. Tena anasema mimi ni msaada wako. Unasahau hiyo neno. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wapendwa tusahau hiyo? Yeye ni msaada wako wa karibu. He is just present with you. You have not talked to him. Talk to the Lord. Praise the name of the Lord. Talk to your father, who is the father to the fatherless, who is the husband to the widows, who is your father, who is able to do exceedingly and abundantly above all we ask, above all we think. He is the one who is in control. Katika Ephesians 3:20 anasema anaweza kutenda makuu zaidi. Usijipimie wewe ndugu, anaweza kutenda makuu zaidi kuliko yale tunayowaza, kuliko yale tunayofikiria. Yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu tusimpe kipimo. Don't ever limit your God. Praise the name of the Lord. Don't ever limit a miracle working God. Praise the name of the Lord. Hata leo hii anaweza kutenda ishara ukashangaa, kumbe kweli Mungu nimekuwa nikikupimia. Praise the name of the Lord. Usipimie Mungu wako leo hii. Kumbuka tu usipimie, maana ana mipango makubwa juu ya maisha yako. Anawaza mambo makubwa juu ya Jamii wanainukia, majirani wanainukia, lakini Mungu anasema usipigane hiyo vita. Vita sio vyako, ni Bwana Yesu anapigana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu ndiye anayepigania vita yako siku ya leo. Ni wewe umpatie nafasi. Praise the name of the Lord. Give it to the Lord in prayer. That challenge you are going through. Praise the name of the Lord. Ile hali unayepitia siku ya leo, mpatie Bwana Yesu. Mwambie Bwana, hii hali, hii vita si vyangu. Praise the name of the Lord. Tena utafute neno inayoambatana na hiyo hali unayopitia. Praise the name of the Lord. Tafuta neno, mwambie Mungu, neno lako ndio hii. Neno lako ndio hii, Mungu Bwana Yesu, neno lako ndio hii. Inasema hivi na hivi. Mwambie Bwana, hiyo hali, vita hii imeinukia. Tafuta Zaburi 35, inasema vita Bwana atateta na yote anayeteta na wewe, atapigana vita na anapigana na wewe. Mwambie Bwana Mungu, ulisema, kwa nini leo hii napitia hii hali? Praise the name of the Lord. Vita si vyangu, usichukue nafasi ukapigana vita ya mwingine. Praise the name of the Lord. Kunaye yule mwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye Mungu mwenye vita. Yeye ni Jehovah El Gibor. He fights all our battles. He fights all our battles. Na akasema adui zako they will surrender. Praise the name of the Lord. Anasema ataangusha kila silaha yote walikuwa wameinua kinyume na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna silaha yote itakayofaulu. Katika Isaya 54:17 anasema no weapon fashioned against you shall prosper. Praise the name of the Lord. Hakuna silaha yote itakayoinuliwa kinyume na maisha yako itakayetimia. Jiambie hiyo neno, rudia na urudie hiyo hali unapitia, hiyo vita unayopitia. Bwana Yesu ametuhakikishia, neno la Mungu limetuhakikishia, Biblia imetuhakikishia, yeye ni Mungu, ahadi yake zadumu milele na hata milele. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Yeye ni mwaminifu, anatenda mambo ya ajabu, anaweza mambo makubwa. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeah? Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu anatawala. Hata siku ya leo anatawala maisha yako. Hata siku ya leo anatawala maisha yako na hata watoto wako na hata jamii zako. Leo hii jamii yako wameweza kulindwa, si ati walikuwa wanajua kuweka ulinzi katika boma zao, kumbe ni maombi yako tu. Praise the name of the Lord. Kumbe ni ile maombi yako unaombea hapa kila wakati unapopiga magoti na kuita Bwana. Praise the name of the Lord. Kumbe ni ile maombi imefika mbinguni. Praise the name of the Lord. Kumbe ni ile sadaka imekuza Bwana Yesu. Praise the name of the Lord. Kumbe ni ile huduma uliyowekewa ndani yako imeweza kukuza mbingu. Praise the name of the Lord. Siku ya leo Mungu yuko hapa. Praise the name of the Lord. Anaongea na wewe siku ya leo. Anasema wewe, hiyo hali isikutatize. Ahadi ya Mungu zadumu hata milele. Neno la Mungu nasema the promises of God. The promises of God, they are yes and amen. Praise the name of the Lord. Zadumu hata milele. Zadumu hata milele. He is the one and only Father who is in control. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 50:15. 50:15.
Amen. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Praise the name of the Lord. Neno la Mungu nasema kwamba ukamwite, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bwana anakungojea wewe. Vile neno lake linasema ukaniite siku ya mateso. Hali gani unaona inakuweka ukaona uko hali ya mateso? Praise the name of the Lord. Hali gani hiyo unaona ukaona uko katika hali ya mateso? Bwana Yesu anasema kwamba ili neno lake linasema kwamba ukaniite siku ya mateso. Praise the name of the Lord. Nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakuokoa. Yeye ni Mungu, atatuokoa. Hata siku ya leo yuko katika nafasi. Siku ya leo anataka kukuokoa wewe mpendwa, na wewe ukapata kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Pate kubarikiwa na Bwana Yesu. Asante.